Asante sana, asante sana mtazamaji wangu wewe unayenitazama katika mtandao huu ama kwenye television yako, YouTube, Facebook. Jioni ya leo, jina langu naitwa Apostle Evans Kiju Mganga, natoka Taita Taveta County, na mimi ni mwanzilishi wa Jesus Palace of Praise Church Kenya na mataifa mengine. Mimi ndio mwangalizi na founder wa hiyo ministry ya Jesus Palace of Praise. Mchana wa leo niko na jambo ningependa kuongea na Wakenya na taifa lote kwa jumla, kama mtumishi wa Mungu na kama nabii katika taifa la Kenya. Napenda kuzungumza kwa upendo na pia kwa kukemea, maana neno la Mungu linasema, neno la Mungu linafaa kwa kukemea, kwa kurudi na kwa kurekebisha. Kuna vitu vimeendelea katika taifa la Kenya, na kusema ukweli kabisa tumechukulia vitu vya kawaida, lakini nataka nizungumze kama nabii wa Mungu na kama Mkenya na kama mtu ambaye analipenda taifa lake. Naamini kabisa yale matukio yamekuwa katika taifa hili hayajakuwa matukio mazuri. Ni kweli tukiangalia katika Jamhuri ya Kenya kuna vitu vizuri na vitu vibaya vinavyotendeka, ambavyo kuna vingine tunakubaliana navyo na vingine hatukubaliani navyo. Lakini nataka nichukue fursa hii ya kusema kwa ajili ya ndugu zangu na dada zangu, kizazi hiki ambaye kimekuja na jina naitwa Gen Z. Nataka niombe na niseme, wiki mbili zimepita niliongea nikasema tuwe makini, tujue ni wapi tunaelekea na ni kitu gani kinafanyika. Maandamano na uchochezi wa maandamano yanayofanyika katika taifa la Kenya na yale yote tunayozungumzia tunataka yafanyike. Kwa nini vijana wanakufa? Kwa nini wazee waanzilishi wa maandamano na wachochezi wa maandamano hawafi? Ni kwa nini leo wazee wale wanaochangia vijana wetu kuwatia morali na motisha kufanyika Gen Z wabadilishe taifa la Kenya, mbona hawa wazee hawafi? Mbona hawajitokezei kupigwa risasi? Mbona wanalindwa? Wengine waliretire kwa kazi za serikali na ofisi za serikali, lakini bado wana ulinzi. Why? Why? There must be something wrong. Nikisoma katika Biblia kitabu cha Kutoka, nasoma habari za Musa. Nitangulia kusema kwamba Musa alipozaliwa kulikuwa kumewekwa amri, mtoto yote wa kiume wa Kiebrania zaliwa kwanza. Wakati huo iliwekwa amri katika nchi hiyo, akizaliwa wazalishaji ama wakunga wakapewa amri, akizaliwa mtoto wa kwanza wa Kiebrania wa kiume auawe. Ikawa hivyo kwa Musa. Unajua ni kwa nini Farao alitaka muwe Musa? Kwa sababu Farao alijua ya kwamba Musa ataleta mabadiliko na Musa atawatoa wana Israeli nchi ya mateso na kuwapeleka katika nchi ya Kanani. I am talking to you Kenyans. I am talking to you my beloved ones. I am talking to you the citizens of Kenya, youth of Kenya. Let's not lie to ourselves. We are dying of something that we cannot change nor control. Biblia inasema mamlaka Yote yanatoka kwa Mungu. Ruto ama His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto, yeye alipata mamlaka kwa Mungu, na kwa sababu mamlaka yanatoka kwa Mungu, Biblia inasema na tuheshimu mamlaka yote. Nataka niombe wa Kenya, tusiende vile nchi zingine zimefanya zikaharibu nchi zao. Sisi ni Wakenya, hatutoshei Tanzania, hatutoshei Uganda, hatutoshei taifa lolote, na hakuna mahali pengine tunaweza kimbilia. We will remain Kenyans. Nchi ikiharibika, sisi bado tutakuwa Wakenya. Nataka niwaombe. Tumeona mauaji yamefanyika kwa utepetevu na njia isiyoeleweka, lakini nataka niwaombe Wakenya, haina maana tuendelee kufa ama vijana wetu kufa kwa ujinga. Ile anasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Katiba ya Kenya inaruhusu viongozi kutawala for 5 years, and then the 5 years mnafanya election, mnachagua kiongozi yule mnataka in a peaceful manner, in the right way that you are supposed to do kulingana na katiba. Nataka niwaombe wa Kenya, jana tumedanganywa vya kutosha, tumedanganywa vya kutosha. I'm talking as a servant of God and a youth in this country. Tumedanganywa vya kutosha, tusitoke kwenda maandamano. Why should you die? Why should you lose your life? Kuna watu walikufia hili taifa kwa sababu ya kutafuta nchi kupata uhuru, na nafikiri damu iliyomwagika ya kupata uhuru, it was the best and enough kukomboa Kenya na ikawa Kenya. So today I beg you, we don't need to go that way. Kenya haihitaji uongozi mpya. Kenya inamhitaji Mungu. Makosa yetu ni kwamba tumetoka kwa Mungu. Makosa yetu ni kwa sababu taifa hili kuna watu tumeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Na siogopi kusema hata maaskofu na wachungaji na mitume wanaojiita mitume katika taifa la Kenya, kuna watu tumeenda kinyume na makusudi ya Mungu. Ikifika mahali leo we are cursing our own leaders, then kuna mahali tumepotea. Ikifika mahali leo tunaanza kuongea kama wapumbavu. Siiti wapumbavu, lakini Biblia inasema mpumbavu anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Kenya, wachungaji, mitume na maaskofu, mababa askofu wale mnatuongoza katika taifa hili, haina haja ya kutoa vijana kwenda barabara kuandamana, kuwatia motisha na morali kwenda kufanya maandamano na vijana wetu kuuawa. I beg you and I beseech you, it is high time we direct these young people to the right way. Let's go back to the place where we can cry unto God. Ile inasema tunaweza mlilia Mungu na akasikia kilio chetu. Kama Mungu alisikia kilio cha wana wa Israeli walipokuwa katika nchi ya Misri wakiwa wanateswa na Farao, hata leo tunaweza badilisha pasipo kung'ang'ana, pasipo kuhangaika, na nchi ikabadilika. Si mwanadamu anaweza badilisha nchi, ni Mungu anaweza badilisha nchi. Nataka nionye viongozi wa kidini kwa mamlaka ya mbingu, na sijali wala siogopi. Mumepotosha taifa, mumepotosha taifa, and you need to repent. Mnahitaji kutubu. Mostly viongozi wa Kikristo, siongei about other religion, naongea Christianity. Vita vyetu si vya mwili na damu, lakini mumebadilisha, vimekuwa vita vya mwili na damu. Nimetumwa kama nabii kuwaonya, hamwendi mbali.
Kumbuka, kipimo kile unapimia nacho mwingine, chako kitapimwa cha kujazwa, kushindiliwa, kusukwasukwa mpaka kimwagike. Soma kwa Biblia unakuta wafalme walifanya kazi na makuhani. Wafalme waliongoza nchi wakati waliona mambo haendi sawa. Wafalme waliita manabii na makuhani wapeane mwelekeo. Leo imekuwaje sisi makuhani badala ya kukaa chini na kuelekeza mfalme na kufanya, tumeanza kuwalani na kuwakasi? It is wrong. Mostly recently kuna hii imetokea. Mara ya kwanza tuliona rais wa Jamhuri ya Kenya akitoa sadaka ya kusapoti kujenga kanisa, inakataliwa, inaregeshwa. Tukaongea na ashukuriwe Mungu, haikurudiwa. Leo rais amejenga nyumba ya maabudu ya Kikristo, State House. Watu wamepingana, Wakristo, maaskofu, baba zetu ambao mko supposed kutuonyesha njia ya sawa, leo mmepingana nayo, mnasema si sawa. Mungependa ajenge nini ikiwa hata inua madhabahu ya Mungu? Tunaona Abraham mahali pote alienda alijenga madhabahu. The same thing na manabii wale wote wa Biblia tunasoma habari zao. Kila mahali walienda, Isaka, Yakobo walijenga madhabahu. Leo inakuaje madhabahu ya Mungu imereiziwa State House, na Wakristo tunakuwa wa kwanza kupingana? There is something wrong. There is something wrong. We need to go back. We need to go back to our senses. Bishops, reverends, right reverends, pastors, prophets, wale mumeona nyumba ya Mungu kujengwa, madhabahu ya Mungu kuinuliwa State House, it's not right. Tunajua kikatiba ni sawa, lakini afanye nini ikiwa Biblia inasema ni sawa? Katiba ya Kenya imezingatia vitu vya Biblia. Kuna uhuru wa kuabudu, kuna uhuru wa kuabudu. Kuna mtu amezuiliwa ama ameambiwa hata kanyaga State House kuabudu. Nimeshangaa kuona ndugu zetu Waislamu wao wanaomba kujengwa mosque State House, vile kumejengwa madhabahu ya Kikristo na madhabahu ya Kiislamu ijengwe pale. Wakienda State House wawe na mahali pa kuabudu. Leo Wakristo tunakuwa wa kwanza. Tumerudi lini wapinga Kristo? Tumerudi lini wapinga Kristo? Nauliza, tumerudi lini wapinga Kristo? Wahubiri, watumishi wa Mungu, sisi ndio tuliosimama tukasema Ruto ni mtumishi wa Mungu. Imebadilikia wapi? Je, Mungu amekuwa mwongo? Yale macho mliona nayo Ruto ni mtu wa Mungu yalibadilikia wapi? Akaanza kuona ni nini kilifanyika? Sasa imeanza kuona Ruto is not a servant of God. We need to repent this country. Tunahitaji kutubu. Kenya haihitaji Matiang'i, Kenya haihitaji Kalonzo, Kenya haihitaji kiongozi yoyote. Kenya inamhitaji Mungu at this point. We need God, nothing else. I say again and again, we need God in the country of Kenya. We don't need anybody. We don't need any leader. We don't need Gen Z. We need God in this country. It's only God who can solve the issue of Kenya. Ikiwa Mungu alisikia wana wa Israeli wakiwa Misri, anaweza kutusikia. Wahubiri mliohubiri Uhuru Park, mko wapi? Uhuru Park ilifanyika nini?
Wahubiri mlioenda Kasarani, ilifanyika nini? Ni kwa sababu tulipotea sisi sote, tukaingia kwa siasa, tukasahau there is God, tukasahau tuliitwa kumwabudu Mungu. We must repent, Kenyans, preachers, bishops, most reverends, we must repent. We have made Kenya to be mahali pa kilio. Mungu hafurahishwi na yale matamshi tunayotoa. Kujenga nyumba katika State House ya Mungu, madhabahu ya Mungu, ni Biblia. Nasoma katika kitabu cha Mambo ya Wakati wa Pili, kuanzia kusome tu mstari mmoja. Tie moyo na niseme kumjengea Mungu nyumba ya kuabudiwa si kitu kibaya. Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa pili mstari wa 4. Tazama, karibu nianze kujenga nyumba ya kumwabudia Mwenyezi Mungu, Mungu wangu. Nitaiweka wakfu, nayo itakuwa mahali pa kufukiza ubani wa harufu nzuri mbele yake, na mahali pa mikate ya kuwekwa mbele yake daima, na tambiko za kuteketezwa asubuhi na jioni, na pia siku za Sabato, mwezi mwandamo na sikukuu nyinginezo za Mwenyezi Mungu, Mungu wetu, kama alivyoiagiza Israeli milele. Je, tufute maandiko haya? Je, tuondoe neno hili? Na iwapo si vizuri kujenga madhabahu ya Mungu, raise madhabahu ya Mungu katika State House, je, tu raise madhabahu ya nani? Kenyans, let's be careful. I believe tulianza kwa roho, lakini tunamalizia kwa mwili. Tunamhitaji Mungu. Pastors, let's call each other. Let's have a talk. Let's talk to each other and speak the truth. Let's ashame the devil. If Christianity is real, then we should believe 100% in everything that is written in the Word of God. We don't need to lie to people and tell them today this way, tomorrow that way. We don't need to lie to people and tell them today we go that side, tomorrow we go on the other side. It is wrong. Hebu tuwe na mwelekeo. Rais wa Kenya, Dr. William Samoei Ruto, I believe in you. We believe Kenyans, most Kenyans, they believe in you. Your Excellency, the President of Republic of Kenya, we believe in you. It is true there are things that are happening. Kuna vitu vinafanyika ambavyo si sawa na kuna vitu vinafanyika vya sawa. Tunaomba Mheshimiwa Rais, kwa upendo, kwa sababu nalipenda taifa hili, kiwepo vizuri, ita vijana viongozi, keti nao, ongea nao faragani, pasipo wazee. Ondoa wazee wote, waweke pembeni, uite kikao na vijana, uongee na vijana, wakueleze mioyo yao inatamani nini. Wazee wengi wamedanganya, na ndio maana tunaona hata Wakristo wazee wametudanganya. Keti na vijana, solve shida ile iliyoko Kenya ndogo sana, ndogo sana, inahitaji dakika 10 za kuketi na kusikiza na uimalize. You are able, you are capable. Serikali yako inaweza, ina uwezo wa kubadilisha, ina uwezo wa kufanya vitu sawa. Your Excellency Dr. William Samoei Ruto, my able president, you are able.
You are very able. You are a learned president ever. I beseech you. I beseech you in the mercy of God. Listen to the youth and try to solve the issues that they have. Biblia inasema imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno. Kama hujawasikia, wasikize, wapatie time uongee nao, wasikize Mheshimiwa Rais. Lakini nataka nikuhakikishie, you are the best president ever. You are the best president ever. SHA is working. It is working. There are a lot of benefits that we have seen in your government in these 2 years. We have seen a lot of change. There are good things that we can talk about. I don't need to talk them now, but continue with the program. Continue with the work that God gave you in this country. Change the country. Change it to the better. Change the country of Kenya. Na yule ako na deni, uko na deni lake, muulize tu, atokee umlipe. Lakini it's not wachungaji kusimama kwa madhabahu na kupiga kiongozi. Biblia inasema tuheshimu mamlaka, maana mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Wapenda wa Kenya na wapenda wa Kenya, na nawatakia mema. Laiti mtaisikia sauti hii ya mtu mdogo kutoka kijijini, mtu mdogo katika kijiji hiki, lakini naamini maneno haya yataleta faida kwako. Ubarikiwe, amani iwe katika taifa la Kenya. Nasema Mungu nguvu yetu iwe baraka kwetu, haki na ngao